Yes, mchezo dhidi ya KMC utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani kwa sababu tunaamini KMC ni timu nzuri. Lakini kulingana na malengo yetu, malengo ya klabu, malengo ya timu kiujumla, tuna malengo makubwa. Lengo ni kutetea ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kupambana, kwenda kutafuta pointi tatu kwa udi na uvumba na kuhakikisha tunazipata. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado tuko nyuma. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kukusanya pointi hizi ambazo tunakutana nazo na michezo tunakuja mbele yetu ili kuweza kushika usukani na kuongoza ligi kama tulivyozoea. Yes, ni mchezo mzuri. Kwa pia ni mchezo ambao utatupa taswira au picha namna gani ambao tunaweza tukauendea mchezo wetu wa kimataifa, lakini tofauti yake kwamba mchezo tunacheza nyumbani. Kwa kama tunacheza nyumbani, tutacheza kwa hali kubwa, tutacheza kwa kuonyesha uwezo wetu ambao wengi wameuzoea. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunacheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo nadhani ni mechi nzuri, ni mechi yenye burudani. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutusapoti, kuja kuona burudani kubwa zaidi ambayo tunatarajia kuwapa na kuwaonyesha kwamba sisi ni mabingwa watetezi na tuna kila sababu ya kuwapa kile wanachostahili.
Mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na Mbeya City kunako mchezo wa ugenini ambako Simba walisafiri hadi mkoani Mbeya kwenda kuifuata Mbeya City kucheza nao mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni raundi ya 13. Kwa upande wao hii leo Simba wanakipiga dhidi ya KMC Kino Boys kunako uwanja wa Mkapa Stadium, ukiwa huu ni mchezo wa 14 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa hivi sasa kabla hawajasafiri kuelekea Zimbabwe pale Harare kukipiga dhidi yao na FC Platinum kunako mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kupigwa Disemba 23. Mara baada ya Simba kumaliza kazi ya kusaka alama tatu mbele ya Mbeya City uwanja Sokoine Mbeya kwa kushinda bao 1-0, bao lilikuwa kambani na John Raphael Bocco kwa asisti ya Clatous Chama, alifikisha asisti 7 huku pia akiwa amefunga mabao 6. Hii leo ni kazi nyingine ya kusaka alama tatu mbele ya Kino Boys ama KMC, watoto wa Kinondoni, ambao kazi kubwa walionao Simba ni kuhakikisha wanapata alama tatu na wapo nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya Azam kuyumba kimatokeo, na hivi sasa wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na alama 28. Walioko pale juu kileleni ni Yanga ambao wana alama 37 ikiwa ni tofauti ya alama 8 mpaka hivi sasa, lakini kikubwa zaidi endapo kama Simba wanapata matokeo maana yake atafikisha alama 32, itakuwa ni tofauti ya alama 5 dhidi ya Yanga, lakini pia ikiwa ni wamezidiwa mchezo moja na Yanga. Yanga ameshacheza michezo 15 tayari. Kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha Sven Vandenbroeck ambacho kilitua Dar es Salaam juzi Disemba 14 na kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unapigwa hii leo saa 1 za usiku. Mchezo huo unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa kutokana na timu zote kuwa na mwenendo mzuri ndani ya uwanja zikiwa kwenye viwanja vya Dar es Salaam. KMC imetoka kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Jamhuri Morogoro. Itaingia ndani ya uwanja ikiwa na hasira ya kulipa kisasi cha kupoteza mchezo wao uliopita, huku wakitaka pia kuirejesha ama kurejesha imani yao. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema kuwa wapo tayari kwa mchezo huo na wanahitaji alama tatu muhimu. Hilo ndilo ambalo amelizungumza. Kocha Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa anaamini atakuwa na mchezo mgumu, ila anahitaji alama tatu muhimu, ndicho ambacho atakitazama na hana kingine cha kwenda kukitazama kwenye mpambano wa hii leo, akiwa na imani kubwa kwamba endapo kama atapata matokeo ya kuridhisha hii leo, huenda ikawa ni salama zaidi kwake kabla ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, kwani itarejesha imani wachezaji, lakini pia kuongezea nguvu na mengine mbalimbali. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeendelea kuchukua nafasi, lakini pia kwa kwenye uwezekano mkubwa na mapambano ambayo yote Simba wanayafanya kila mara ni kuweza kushuhudia ni kwa kiasi gani, ni nini na ni kivipi ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba wanayapata matokeo. Na kwa kile ambacho kinaweza kutokea ni kwamba KMC wenyewe wako kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wanataka kupambana kuweza kuhakikisha kwamba kila linalowezekana linafanyika ili kuhakikisha kwamba wanayapata matokeo mazuri na wenyewe kwa kile ambacho wanakitazamia kwenye mchezo huu.
Lakini kubwa zaidi pia wakiangalia ni timu ya aina gani wanakutana nayo. Wanakutana na wekundu wa Msimbazi Simba. VPL mabingwa watetezi Simba leo saa 1 za usiku watakuwa dimbani kwa Mkapa kucheza mechi ya kiporo dhidi ya KMC. Je, mnyama atakitafuna kiporo au kitampalia kwa vijana wa Kino Boys? Simba wako nyumbani tarehe 16 hii leo Jumatano njema kabisa, tukitaka kuweza kushuhudia moja kati ya pambano zuri safi na ambalo litakuwa na viwango vya aina yake. Wote kwa pamoja najua tuko tayari kuweza kuangalia kile ambacho wanaweza kwenda kukifanya kwenye pambano hili, na kwa kiasi kikubwa ikumbukwe hili ni pambano ambalo litafanyika kwa maana linafanyika kipindi ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji wakati mzuri zaidi kwa maana ya kupata matokeo mazuri ambayo yatawafanya kuelekea vyema kabisa kwenye michuano ya kimataifa wakiwa na imani kubwa au wakiwa wameshakwisha kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri kwa upande wao ama yatakuwa ni matokeo bora kwa upande wao kwa kile ambacho watakuwa wamekipata, lakini kuongezea imani pia kuelekea huko kwa maana ya wanasema ile winning mentality itakuwa iko kichwani kwa wachezaji wao, lakini pia wakifahamu fika wanaenda kukutana na timu ya aina gani. Hayo ni moja ya vitu ama ni moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kutazamwa zaidi. Lakini kubwa zaidi jingine, wanayo pressure kwa maana ya wanafahamu kabisa kwamba Yanga ndio wanaongoza ikiwa na alama 37, na wanafahamu endapo kama wakipata matokeo ama wakishinda mchezo huu, maana yake itawaongezea wao kitu kwenye mchezo ama kwenye msimamo, lakini pia kupunguza ile pressure dhidi yao na wapinzani wao wa karibu. Nazungumzia Yanga ya Dar es Salaam ambayo kwa kiasi kikubwa na wenyewe pia inaelezwa kile ambacho kipo sasa hivi wao wenyewe pia wanataka kuweza kunyakua ubingwa. Mchezo wa kirafiki wanaanza vizuri kwenye mchezo wa kirafiki, wanashinda goli 3-0 dhidi ya Singida ambako Saido Ntibazonkiza ndiye aliyefunga mabao mawili ya Yanga, moja kwa penalty, nyingine akifunga kwa juhudi binafsi za mchezaji uwanjani. Hii pia ikiwa ni mwanzo mzuri kwenye ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo utaiona ligi kuu inaendelea kuiva, inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kuwa ya moto zaidi pale tu ambako unajaribu kuangalia yale yanayotokea na kuwa kwenye mwendelezo mzuri kwa maana ya kimatokeo, lakini pia kimwenendo ama kiuchezaji kuna kitu kinaongezeka. Na tangu kuja kwa kocha Cedric Kaze unaona hata namna ya uchezaji wa timu unabadilika, unakuwa tofauti kwa maana ya namna na jinsi ambavyo wanaenenda na kucheza katika matokeo. Na Yanga mpaka hivi sasa wanaitwa unbeaten, maana yake hawajafungwa na timu iwayo yoyote. Kwa hiyo wako kwenye wakati mzuri sana pia wa kuhakikisha kimatokeo, lakini pia kuhakikisha masuala tofauti tofauti yanaendelea kuchukua nafasi. Sasa ukikitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaingia kwenye mchezo huu, wengi wana imani nacho kwa maana ya mashabiki kwa kile ambacho imekifanya kwa siku za hivi karibuni kimatokeo, na wengi wao wanaweza kaa na imani kwamba wanakwenda kushinda. Lakini ukitazama mechi tatu za mwisho za Simba walizokutana na KMC, mechi ya mwisho kabisa ilikuwa ni March tarehe 1, ilikuwa ni tarehe 1 Machi mwaka 2020, Simba dhidi ya KMC, Simba anashinda goli 2-0. Lakini tarehe 28 Disemba mwaka 2019, KMC dhidi ya Simba, Simba anashinda goli 2-0. Lakini KMC alipokutana na Simba tarehe 25 Aprili mwaka 2019, Simba alishinda goli 2-1. Kwa hiyo kila Simba alipokutana na KMC katika michezo mitatu ya mwisho, alifanikiwa kushinda goli zaidi ya 2 kwenye michezo hiyo yote ambayo walifanikiwa kuweza kukutana. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani pia Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na imani yao kubwa kwamba wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni kupambana na kuweza kuona ni jinsi gani yanaweza yakawa. Leo mabingwa watetezi wanakipiga dhidi ya Kino Boys. Nadhani wataendeleza wimbi la ushindi ama KMC watafuta uteja kwenye mchezo huu. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza pia tukavizungumza kwa pamoja. Unaweza ukatabiri matokeo hapa, unaweza ukazungumza kile unachofikiri kinaweza kutokea moja kwa moja, pia tukazungumza kwa pamoja na mengine mbalimbali. Wako baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamerejea kunako mchezo uliopita akiwemo Chris Mugalu. Je, kocha atampa nafasi kuweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo ama ataweza kubadilisha kikosi ama ataanzaanzaje kwenye kikosi chake kwa siku ya hii leo? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona kile ambacho Sven Vandenbroeck amekipangilia na kuweza kuanza nacho kwenye kikosi chake kwenye mchezo huu. Lakini anakosekana Luis Jose Miquissone kwenye mchezo uliopita. Leo Sven Vandenbroeck ataanzaje kwenye kikosi chake? Unaweza pia ukazungumza moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba anayapata matokeo, lakini kumbuka huu ndo mchezo wa mwisho kabisa kabla ya kuelekea kimataifa, na hivyo atatakiwa kuwatumia wachezaji wake wote ili kuwaweka kwenye match fitness, lakini kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja zaidi. Mimi ni Kevin, unaweza ukatumia Kevin Novat pale Instagram pamoja na Twitter.